Mavunde oye!
Oye!
Mavunde oye!
Oye!
Dodoma safi!
Safi!
Asante sana wanamkoyo, kata ya Hombolo Bwawani. Leo hii tunaenda kuandika historia ambayo kwa miaka mingi na kama sio miaka mingi yawezekana haikuwahi kutokea. Tunaenda kukabidhiwa miradi mahususi. Ndugu wageni, wazazi na watu wote mliopo hapa, shule hii ya Anthony Mavunde, shule ya sekondari Anthony Mavunde, mnamo mwaka jana Mheshimiwa Anthony Mavunde katika kuhangaika kwake, na shule hii ina historia kidogo. Kama mtakumbuka wazazi na wanafunzi na wananchi wa Mkoyo, miaka mitatu iliyopita watoto wa shule hii walikuwa wanatembea, ama watoto wenu ambao wako hapa, zaidi ya kilomita 8 na wengine hadi 10 kwenda kufuata shule kule Hombolo. Lakini Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Peter Mavunde aliasisi ujenzi wa shule hii ya sekondari miaka mitatu iliyopita, lakini akaona haitoshi. Mwaka jana baba wa watu alihangaika huku na kule, na mwisho wa siku akaweza kupata wafadhili, lakini kwa neema tuliojaliwa sisi wanamkoyo, basi akaona ni heri watoto hawa kuendelea kuwaimarishia elimu yao kwa kuwajengea madarasa mapya ya kisasa mawili. Mmeyaona hamjayaona? Mavunde safi!
Safi!
Haikutosha, haikutosha. Madarasa haya yalienda sambamba na maabara za kisasa 3 ambazo zimekamilika. Mmeziona hamjaziona? Ndugu wananchi, wanafunzi na watu wote mliopo hapa, mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 240. Zote zimekuja kwa ajili ya mradi huu. Tupigeni makofi jamani mengi.
Piga makofi kwa ajili ya mheshimiwa kwa jitihada hizo kubwa za kutuboreshea huduma ya kijamii hasa kwenye eneo hili la elimu.
Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi sina mengi. Nimekuja tu kuwasilisha kile ambacho kipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji. Tunayo madarasa ya kisasa mawili, tuna maabara za kisasa, lakini haitoshi, maabara pamoja na madarasa vimewekewa vitu vingi vya kisasa ambavyo vitazungumziwa hapa wakati wake ukifika. Lakini pamoja na hayo pia maabara saizi watoto hata kitaka watumie, wazazi watoto wenu saizi wakitaka watumie maabara wafanye vitendo, kwa maana majaribio ya kisayansi, maabara zimekamilika. Hii ni historia katika eneo letu la Mkoyo. Mavunde oye!
Oye!